Na vijana. Zaidi ya viongozi wa vijana 250 wamekutana jijini Nairobi kujadili masuala yanayowakabili vijana nchini na kuweka mikakati mipya ya kujihusisha na uongozi wa kitaifa. Vijana hao wamezindua mpango wa Ongea Usikike ambao ni ujumbe wa kitaifa wenye lengo la kuziba pengo lililopo kati ya vijana na serikali. Sasa vijana hao wanapanga kuzunguka kaunti zote 47 ili kuwapa vijana jukwaa la kuzungumzia changamoto wanazozipitia. Viongozi hao wanasisitiza kuwa majukwaa haya aidha yatatumiwa kama njia mojawapo ya kuwawajibisha viongozi na kuhakikisha kuwa sauti za vijana kutoka kila pembe ya nchi zinasikika.
Kupitia jukwaa ambayo tunafanya Ongea Ikutoke, tutawakilisha shida zetu kwa kuongea, sio kwa kuandika kwa mitandao, sio kwa kusema tu, kwa kutuma message, kwa vile hakuna mtu mwenye wewe leo ukituma message, for example, mtu ataangalia tu atasema, ah, ni kijana fulani kutoka Kabete University, lakini saa ingine uko na concern ambayo inaweza badilisha maisha ya watu wengine.
We are often told to be patient, to wait our turn, to trust the process. But what many young people have been missing is something simple, a chance to be listened to. And when young people are not listened to, this goes deep. It affects our mental health. It affects how we see leadership. It affects how we see our future.
Naam, mtazamaji.